Mtazamaji, karibu katika kipindi cha Kilimo Ajira Yangu. Katika makala hii tunaangalia ugonjwa wa mikorosho unaojulikana kwa jina la mnyauko fusari. Kumbuka, kipindi hiki kinaratibiwa na Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania, TARI, kituo cha Naliendele, Mtwara. Katika makala zilizopita tulizungumzia magonjwa mbalimbali yanayoharibu mikorosho kama vile ubwiriunga, blaiti, wadudu waharibifu wa mikorosho na ugonjwa wa mnyauko fusari wa mikorosho. Leo tunazungumzia ugonjwa wa mnyauko fusari wa mikorosho. Fusari ni kimelea aina ya fungus anayeishi na kuzaliana kwenye udongo. Kimelea hiki hupenya na kuingia kwenye mti wa mkorosho kupitia mizizi na hatimaye mkorosho unakauka kuanzia juu. Watafiti wanasema kimelea kinaharibu mifumo ya maji na mkorosho kushindwa kujitengenezea chakula, hatimaye kuanza kukauka. Dalili ya kwanza, utaona mkorosho unabadilika na kuwa na rangi ya kahawia kuanzia matawi ya juu. Inaweza kuwa mkorosho wote au baadhi ya matawi kulingana na uharibifu wa mizizi. Ugonjwa huu kwa mara ya kwanza uligunduliwa hapa nchini mwaka 2012, mkoa wa Pwani, wilaya ya Mkuranga, kijiji cha Magawa. Mtazamaji, Tanzania ni nchi ya kwanza duniani kupata ugonjwa wa mnyauko fusari wa mikorosho, na mpaka leo hakuna nchi nyingine iliyotoa taarifa ya kupata ugonjwa wa mnyauko fusari wa mikorosho. Hapa nchini yapo magonjwa ya mnyauko katika mazao mengine kama nyanya, migomba, mihogo na kadhalika. Watafiti waligundua kuwa ugonjwa huu unasambazwa na mkulima mwenyewe bila kujua kwa kuhamisha udongo kutoka shamba moja kwenda lingine kwa kutumia zana za kilimo kama vile jembe, panga, kisu na zana zingine ambazo zinatumika katika kilimo.
Tulifanya mafunzo au tulitoa ufahamu kuwafahamisha wakulima na wadau mbalimbali juu ya swala hilo kwamba watambue ni ugonjwa ambao unasababishwa ni ugonjwa wa fungus na jinsi gani ambavyo unaweza kuzuia usiweze kuenea. Hiyo tulifanya kwa kuwashirikisha maafisa kilimo wakuu wa wilaya mkoa wa Mtwara na Lindi, lakini kuna DICOs, kuna DICO maafisa kilimo wilaya, na pia tulishirikisha na maafisa kilimo wa washauri kilimo mkoa. Lakini kwenye licha mkoa Mtwara na Lindi tuliwashirikisha pia wanaotoka mkoa wa Pwani. Huu mkutano ulifanyikia Masasi. Lengo lilikuwa kwanza kabisa kuwafahamisha huu ni ugonjwa na ugonjwa unasababishwa na nini na jinsi gani ambavyo unaenea, na kutokana na kujua hivyo mbinu gani zitumike kuzuia usienee. Basi baada ya hapo tafiti ziliendelea na kuendelea kuelimisha wakulima jinsi ya kuzuia ugonjwa usienee. Tunashukuru kwamba maeneo mengi ambayo tulipita kutoa elimu kuhusu hiyo njia hizo za kuzuia usienee, ambayo pamoja njia moja ni kuzuia kwamba wakulima Wasiende kwenye mashamba ambayo yana dalili za ugonjwa huo wakachukua udongo kutoka kwenye shamba hilo kwa ajili ya kuwekea vitalu au kupandia miche. Maana yake utakuwa unahamisha vile vimelea vya ugonjwa kwenda kwa shamba lingine. Na nimesema hivi kwa sababu tafiti zilionyesha wazi kwamba huu ni ugonjwa wa fungus ambao unaenea au unazaliana kwenye udongo. Kwa hiyo zuio mojawapo au ushauri mmojawapo ilikuwa ni kwamba wakulima wasitumie ule udongo ambao kwenye shamba lenye dalili za ugonjwa huo au lenye ugonjwa huo kwa ajili ya kutengeneza au kujaza viriba utakapopandia miche. Kwa kufanya hivyo wangekuwa wamesababisha ugonjwa ule kuenea kutoka shamba lingine kwenda lingine. Lakini pia tulishauri kwamba waepuke tabia ya kukata kuni au kuchukua kuni za mikorosho iliyokauka kutoka kwenye shamba hilo na kupeleka sehemu nyingine, kwa sababu hata zile kuni, ile miti mikavu ya mikorosho iliyokauka ilionyesha kwamba kuna vimelea vya ule ugonjwa vipo. Lakini lingine tulishauri pia kwamba wakulima wahakikishe kwamba kama wanatumia chombo labda panga au shoka au jembe kufanyia kazi kwenye shamba hilo ambalo lina ugonjwa wenye mnyauko fusari, wasitumie chombo hicho bila kukitakasa, kusterilize. Au kwa njia rahisi ni kwamba tulisema ikiwezekana wakiweke kwenye moto au kwenye moto ili vile vimelea viweze kufa, ndipo utumie kwenye shamba lingine. Kwa mfano sasa, kama mtu angetumia jembe ambalo tayari amelimia kwenye shamba ambalo lina ugonjwa huo, kwa vyote vile ule udongo ambao utakuwa umenata kwenye jembe utachukuliwa kama ulivyo na vimelea vyake vitaenda kwenye shamba lingine ambalo pengine lilikuwa halina ugonjwa. Vivyo hivyo hata kama ni panga ushoka, angekatia mkorosho ambao una ugonjwa tayari, utakapoenda kukatia mkorosho mwingine, maana yake ugonjwa utakuwa umeueneza. Na tulieleza hayo kwa umakini baada ya kuona baadhi ya wakulima wetu walikuwa wanaanza kuwa na hisia tofauti za kiimani. Na kuna maeneo ambayo tulitembelea, tunaongea na wakulima katika kuwaelimisha hilo, kwanza kujua wanafahamu nini kuhusu ugonjwa huo. Baadhi ya wakulima walionyesha wasiwasi kwamba huenda kuna mkono wa mtu katika hilo. Kwa mfano, kuna baadhi ya maeneo ambayo siwezi kuyataja, unakutana na mkulima, huyu mkulima ni mkulima mzuri sana, kwa mfano ni mkulima hodari, anapalilia mikorosho yake mapema na anakatia matawi mapema kabisa, ana shamba labda liko kijiji fulani na shamba lingine liko kijiji kingine. Sasa huyu anakuambia mimi shamba langu lilianza huo ugonjwa, lakini nashangaa mimi huyu huyu shamba la kijiji kile kule tena umeacha tena ugonjwa wa aina hiyo hiyo, lakini jirani yangu yeye hana ugonjwa. Sasa hiyo ilianza kuleta sasa kama utata fulani kwamba inawezekana labda yeye ndio, kwa nini kwake yeye? Sasa tafiti zinaonyesha wazi kwamba huyu ambaye ni hodari wa kupalilia vizuri, hodari wa kukatia matawi vizuri, alikosea kitu kimoja tu ambacho kufahamu kwamba shamba hilo ambalo lina ugonjwa, atakapotumia jembe kulimia kwenye shamba hilo na udongo kwenye jembe lile ambalo lilimia hajautoa, atabeba mwenyewe ule udongo ambao una vimelea, utapeleka kwenye shamba lingine ambalo lina vimelea. Lakini pia huenda kwa uhodari wake wa kukatia matawi vizuri, kupruni au kupogolea, bahati mbaya kwa kutofahamu amekatia mkorosho ambao una ugonjwa umeathirika. Kwa kutokufahamu atabeba vimelea vile kwenye panga au shoka, ataenda kukatia kwenye shamba lake, sio shamba la jirani. Kwa hiyo huyu ni kwamba amehamisha vimelea toka kwenye shamba lake ambalo liko kijiji fulani au wilaya fulani, amebeba navyo vile vimelea, ameenda kwenye shamba lingine ambalo liko wilaya nyingine au kijiji kingine au kata nyingine. Sasa ile dhana kwamba kwa nini mimi tu, walikuja sasa kuielewa baada ya kutoa elimu ya jinsi gani hivi vimelea vya ugonjwa mnyauko fusari vinaweza kuenea.
Baadhi ya wakulima ambao mashamba yao yalivamiwa na mgonjwa wa mnyauko fusari wa mikorosho walichelewa sana kutoa taarifa kwa maafisa kilimo. Wengi waliona ni tatizo la kawaida na wengine walidhani ni mkono wa mtu, kwa maana ya kuhusisha imani za kishirikina. Mtazamaji, TARI imefanya jitihada kubwa kuhakikisha ugonjwa wa mnyauko wa mikorosho unapungua ama kuisha kabisa. Moja ya jitihada hizo ni kutoa elimu kwa wakulima na kutoa mbinu mbalimbali za kisayansi za kuzuia ugonjwa huo kusambaa zaidi. Kumbuka, mpaka sasa hakuna dawa ya kuua kimelea hicho. Watafiti wanaendelea kuhangaika na kushirikiana na wenzao ndani na nje ya nchi ili kupata ufumbuzi wa tatizo hilo. Kipindi hiki kimewatembelea baadhi ya wakulima wenye mashamba yaliyoathirika na ugonjwa wa mnyauko fusari, kuona maendeleo ya zao la korosho baada ya kupata elimu ya namna ya kuzuia kusambaa kwa ugonjwa huo. Hapa ni wilaya ya Mtwara mjini, kata ya Mtawanye, eneo la Mangamba, katika shamba la Mzee Hussein Ali Chilumba.
Nimeanza kushughulika na zao la korosho kwa muda mrefu kidogo, lakini mwaka 2018 kulijitokeza baadhi ya mikorosho kupatwa na ugonjwa ambao sikuufahamu. Ilianza kunyauka kwa juu, korosho ngali zimezaa. Baada ya hapo nilihangaika, nikapata ushauri wa Bwana Kilimo kuonana na watu wa Naliendele. Nikafanya mawasiliano na watu wa Naliendele, bahati nzuri wakafika hapa tukakutana. Katika kushughulikia, wao ndio walichukua vipimo vya aina mbalimbali kwa muda tofauti tofauti. Kwa kweli walileta majibu na kunielekeza kwamba huu ugonjwa unaitwa mnyauko. Kwa hiyo ushauri uliochukuliwa ulikuwa kukata mikorosho ambayo imeshambuliwa na kuchoma moto yote. Nilijaribu kufanya hivyo, mikorosho ilikuwa 10 iliyoshambuliwa, mitatu ilikatwa kabisa, 7 ilitunzwa, mmoja ukanyauka wenyewe kumalizika kufa, lakini 6 naona ilibakia. Na ile ambayo imebaki, wataalamu wa Naliendele kwa uzoefu wao wamejaribu kuendelea na utafiti na tiba mbalimbali katika kuona maendeleo. Bahati nzuri mpaka na 19 ile mikorosho mingine imeendelea kuishi mpaka ina 20 inaonekana mizuri na imetoa maua. Baadhi yake nimewahi kuokota korosho kama 2-3 hivi leo. Inaonyesha kwamba ugonjwa sio kwamba umekwisha, lakini haujaanza kusambaa tena. Na kwa kuwa wao ni wataalamu, labda wanaendelea kufanya utafiti zaidi, watatusaidia au hapo mbele watajua kama umekwisha kabisa au vipi. Lakini kwa upande wangu hapa mikorosho mingine haijaanza kushambuliwa, imesimama pale pale ilipokasimama.
Mimi nikawashauri tu wakulima wenzangu, kama ni mimi mwanamke nilioona kwa ugonjwa huu, nikawa nawaambia nawahamasisha, mkiona dalili ya rangi ya njano, basi tutoe tu ushauri kwa bwana shamba na wazidi kufuatilia, na hao wataalamu waje wawe watusaidie zaidi. Hambi nikaliziki ndulo katika panguwene korosho ula hambi uni nani uni yani unihena hambi nkupakatika mahambala pakata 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 kwa muda mnani mfupi tu.
Sijaridhika mkorosho unakufa. Nilivyoona mkorosho unapukutika majani kwa muda mfupi na kuona hii sasa ni hatari.
Nankuona ai hatari. Hebu hodi ngumfahamishe ntwangu pavele aide tusaidiane mambo wala mambo ntanela mbona hatari korosho kama aizaiti sana hambi kokaida chipo gafula manake chani.
Ngoja mume wangu arudi nimueleze ili tusaidiane. Mkorosho huu sasa umeanza kuzaa.
Mtazamaji, shamba hili ni moja kati ya mashamba yaliyoathirika na ugonjwa wa mnyauko fusari ambayo yalifuatiliwa kwa karibu na TARI kituo cha Naliendele.
Kwa hiyo tulichokifanya cha kwanza ilikuwa ni kuchukua sampuli. Kwa hiyo tulitembelea ile mikorosho yote ambayo imeathirika, tukachukua sampuli. Baada ya hapo zile sampuli tukaziweka vizuri, na ili tujue sampuli ipi imetoka katika mkorosho upi, tukawa ile mikorosho tumeiwekea alama. Mojawapo ni alama hii, huu mkorosho namba 5, ina maana hata sampuli yake ilikuwa imeandikwa namba 5. Kwa hiyo kwa kushirikiana na watu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ndio tuliosaidiana nao katika kufanya huo utafiti wa kuangalia ni tatizo gani. Na baada ya majibu ikaonyesha kwamba ni kimelea ambacho kinaishi kwenye udongo ambacho ni kinaitwa fusari. Kwa hiyo na ugonjwa ukajulikana kwamba ni ugonjwa wa mnyauko fusari. Kwa hiyo baada ya hapo tukarudi kwa mkulima. Njia ya kwanza tulishirikiana naye katika kwanza kuzuia ugonjwa usienee, na tulichokifanya ni kuhakikisha ile miti au mikorosho ambayo ishaathirika kwamba haiwezi kurudi katika hali ya kawaida, ni kuikata na kuichoma moto, na kama inavyoonyeshwa hiyo mikorosho. Na kweli yule mkulima alishirikiana na sisi vizuri, mikorosho yote ile ikakatwa na kuchomwa moto. Si hapo tu, na vile vifaa vyake vilivyotumika vikawa vinawekwa kwa kubabuliwa kwenye moto ili vile vimelea vilivyogusa visieneze kwenye mikorosho mingine. Lakini kilichofuata sisi ni kutafuta mbinu mbalimbali namna ya kudhibiti ile mikorosho ambayo ilikuwa imeathirika. Maana tulipochukua zile sampuli ikaonekana mikorosho mingine 6 nayo imeathirika, lakini si kwa kiwango kikubwa kama ile mingine ambayo ilikatwa. Kwa hiyo tulifanya kudhibiti, tukatumia mbinu mbalimbali ambapo kwa hali halisi tunaona sasa hivi mikorosho yote hiyo 6 sasa hivi ni zaidi ya kama mwaka mmoja na nusu hivi, mikorosho yote hiyo 6 inaendelea vizuri na haina dalili yoyote ya huo ugonjwa. Kwa hiyo hii inatuonyesha kwamba utaratibu au njia ambazo tunaendelea kuzifanyia utafiti zinaonyesha kuwa na mafanikio kwenye kudhibiti ugonjwa huo.
Mtazamaji, kipindi kilifunga safari mpaka Lindi, wilaya ya Liwale, katika vijiji vya Legeza Mwendo na Mikunya. Hapa tupo katika shamba la Bwana Mchuche katika kijiji cha Mikunya ambalo lilivamiwa na ugonjwa wa mnyauko fusari wa mikorosho. Bwana Mchuche anasema elimu na ushauri kutoka kwa wataalamu vilisaidia kuzuia ugonjwa usisambae zaidi katika shamba lake.
Huu ugonjwa wa unyaukaji wa mikorosho awali umeanza toka miaka 2016 17. Kwa hiyo awali tulijua kwamba ni kitendo labda cha ugonjwa tu wa kawaida. Lakini hili shamba kadiri siku zilivyoenda lilikuwa linazidi kukaushwa mikorosho na ugonjwa. Nafikiri mimi niliwasiliana na wataalamu wetu wa ugani kwa ajili ya kuja kujionea hii hali, na walipokuja wakasema huu ugonjwa sio mbu, ni ugonjwa mwingine. Kwa hiyo cha kufanya hapa, hebu turudi wilayani tukawasiliane na timu ya wilaya tuje tuone hii hali inatokeaje. Nafikiri hawakuchelewa, walikuja na huu ugonjwa umeanza kule chini ambako ndio athari imeanzia kule, huku ndio ilikuwa inaendelea tu. Kwa hiyo walipokuja nao wakajiridhisha, wakasema huu ugonjwa wenyewe si kwetu sisi ni mgeni na bado hatujui.
Tutawasiliana na wenzetu watafiti wa kilimo TARI Naliendele waje watusaidie kubaini ni nini kinachosababisha hii shida. Nafikiri pia na wao kwa nafasi yao hawakuchelewa, wakawasiliana na watu wa Naliendele TARI. Walivyowasiliana nao na Naliendele na wao hawakuchukua muda mrefu, walikimbia kuja. Walipokuja tulishirikiana kuja kubaini hili tatizo, wakasema ni kweli huu ni ugonjwa ambao ni ugonjwa mpya. Kwa hiyo kutokana na hali hii ni vizuri sasa tukaanza jitihada za kupambana na huu ugonjwa ili kunusuru hii hali isije ikasambaa zaidi. Nafikiri kwa makubaliano hayo ziko elimu walikuwa wananipa, ikiwemo ni pamoja na ukataji wa hii miti ambayo imeanza kukaushwa na huu ugonjwa, ili yawekwe mabiwi, yachomwe moto ili kuzuia hao bakteria ambao wanaendelea kusumbua katika hii mikorosho.
Dr. Wilson Nene ambaye ni mtafiti mwandamizi wa visumbufu vya mazao kutoka TARI Naliendele pamoja na wataalamu wenzake waliwatembelea wakulima wa Liwale pamoja na vijiji vingine kusaidia kuokoa mikorosho kwa njia ya kisayansi na njia nyingine za kienyeji. Lakini jambo kubwa lililosaidia ni kutoa elimu ya kuzuia kusambaa kwa ugonjwa huo.
Hata hapa katika shamba la mkulima Mr. Mchucha hapa Liwale napo kulitokea tatizo hilo la kukauka kwa mikorosho ambalo linasababishwa na kimelea kinachoitwa kitaalamu Fusarium oxysporum. Kwa hiyo baada ya TARI Naliendele kupata taarifa kutoka kwenye ofisi ya Daiko wilaya, tulichukua hatua ya kuja tukiwa na timu hiyo ya maafisa kilimo wa wilaya na mkulima mwenyewe, tukaweza kuangalia eneo lenyewe jinsi lilivyo na mikorosho ambayo ilikuwa imeathirika kama inavyoonekana hapo. Kwa hiyo jukumu la kwanza ni tulishirikiana na uongozi huo wa kilimo wilaya pamoja na kata, lakini pia na mkulima wenyewe kuhakikisha kwanza ile mikorosho yote ambayo imeathirika tunaikata na kuichoma moto, na zoezi hilo lilifanyika vizuri. Lakini baada ya hapo kuna mikorosho mingine ambayo ilikuwa imeanza kuathirika, lakini kwamba ukiidhibiti inaweza ikapona, na mkorosho mmojawapo ni huu hapa. Huu mkorosho kama tunavyouona, matawi haya yote ya upande huu yote tunaona yameshakauka, na mengine haya ya kati yalikuwa yamekauka, lakini baada ya kutumia njia ambazo tunaendelea nazo ambazo kwa sasa tunaona zinaonyesha mafanikio za kudhibiti huu ugonjwa, tunaona mkorosho huu jinsi unavyoendelea. Majani mapya na machipukizi mapya yameshaanza kutokea, na ukiuangalia hii canopy yote kwa ujumla tunaweza tukasema huu mkorosho umesha recover au umeshaanza kurudi katika hali ya ukijani kwa zaidi ya 60%. Kwa hiyo haya ni mafanikio mazuri kwa hizi njia ambazo tunaendelea nazo na zinaonyesha zinafanya vizuri.
Mtazamaji, ugonjwa huu una dalili zinazofanana na magonjwa mengine ya mikorosho. Hii inaweza kuwa sababu ya wakulima wengi kuchelewa sana kutoa taarifa kwa maafisa kilimo wa maeneo yao na kusababisha mikorosho mingi kukauka na hatimaye kufa. Kaimu mkurugenzi mkuu wa TARI Naliendele anasema ugonjwa huu unazuilika. Jambo la muhimu ni wakulima kutoa taarifa mapema wanapoona dalili au mabadiliko yasiyo ya kawaida katika mashamba yao ya mikorosho.
Inapotokea tatizo kwenye shamba la mikorosho au hata mazao mengine yoyote yale, ni vyema kuchukua tahadhari mapema, kuchukua hatua mapema ya kutoa taarifa kwa wataalamu wanaohusika na zao hilo. Hata kama sio zao hilo, angalau ukitoa taarifa kwa wataalamu sehemu husika, ni rahisi sisi kupata taarifa kwamba kuna shida mahala fulani. Nachukulia mfano hata ile ilivyotoka kule Magawa ilivyoanza kujitokeza, hawakutoa taarifa mwaka ule. Taarifa ilikuja kutokea baadaye kabisa. Sasa tulivyoenda kuulizia, mtu sana anaeleza niliona kuanzia mwaka 2012, au mwingine anaweza kabla ya pale ilikuwa. Sasa kumbe ulitokea kabla ya kipindi hicho, ila kwa sababu hakukuwa sasa na kuweza kugundua mapema kuna shida aina hiyo na hajatoelewa taarifa, ndio maana ugonjwa ule ulifika mahala ukaleta madhara makubwa. Kwa hiyo wito wetu kwamba wakulima wakiona tatizo lolote lile au hali ambayo si ya kawaida kwenye shamba lake, kwenye mashamba yao, watoe taarifa mapema, kwa sababu unaweza kuona kitu cha kawaida kumbe si cha kawaida. Na ndio maana hata huu mnyauko fusari ulienea maeneo fulani kwa kasi, kwa sababu kwanza dalili zake zinachanganya, zinafanana na magonjwa mengine pia. Kwa hiyo mtu akisimama kwa mbali na mkorosho labda umekauka, anaweza labda pengine kuna shida nyingine ya kawaida, kumbe sio hivyo. Na ile ilichukua muda kwa sababu dalili zake zingine zinafanana sana na magonjwa ambayo tayari yapo. Au ukiwa kwa mbali mtu anaweza kufikiri labda ni wadudu wameharibu, au labda kuna mtu amekula, kwa sababu mtu anakuta umekauka, labda mtu hajafika karibu pale. Hicho ndio ambacho tulikiona kwenye swala zima la mnyauko fusari. Sasa kwa ujumla naweza kusema kwamba bado nasisitiza wakulima wasikate tamaa, wale siogope ugonjwa unaitwa mnyauko fusari. Njia ni hizo tu ambazo zinasisitiza kwa sasa kuhakikisha kwamba ugonjwa huu hauenei. Na nashukuru kwamba wale ambao walifuatilia hayo maeneo mengi ambayo wamefuatilia yale tuliyoshauri, wameshakuwa na hali nzuri sana na matokeo ni mazuri sana, kwa sababu wengi wanatupa taarifa kwamba mikorosho yao ile ambayo tulitegemea ingekufa haijafa, na wengine waishavuna hata mikorosho hiyo ambayo ilikuwa na dalili hizo. Wale ambao hawakuzingatia hayo, tulivyoenda kukagua baadaye, unakuta wengi mikorosho imeathirika zaidi, hawakuvuna. Lakini kwa wastani tunasema kwamba mnyauko fusari uwezekano wa kudhibiti upo, na kwa sasa udhibiti ambao ni rahisi na nafuu ni kuzuia kwanza usienee.
Mtazamaji, mpaka hapo tumefikia mwisho wa sehemu ya kwanza ya makala hii. Tulikuwa tumeangalia ugonjwa wa mnyauko fusari na njia sahihi ya kuzuia kuenea kwa ugonjwa huo. Kumbuka, kipindi hiki kinaratibiwa na Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania, TARI, kituo cha Naliendele. Usikose kuangalia sehemu ya pili ya makala hii ambapo tutaendelea kuangalia hatua mbalimbali zinazochukuliwa za kuzuia ugonjwa wa mnyauko fusari wa mikorosho kuenea. Asanteni.